Sma, tuanze na wewe. Nafahamu kwamba uwezekano ni mkubwa kwamba hili itakuwa ni janga la asili, lakini kumekuwepo pia na tafiti tofauti tofauti kuhusisha shughuli za binadamu na kuongezeka kwa majanga kama haya. Nakumbuka kwenye GPS Friday iliyopita kuna mtu aliulizia kuhusiana na tetemeko la Colombia na tukamjibu hapa briefly, lakini leo tena limetokea jingine kwa namna tofauti, lakini pia ikiwa ni natural disaster, majanga ya asili. Kwa upande huu, kwa namna ambavyo umefuatilia, una mtazamo gani kuhusiana na hiki kilichotokea sasa kule Nepal?
Sawa. Cha kwanza tuna waombea wote ambao wamekumbwa na haya, kwa sababu ni binadamu wenzetu. Majanga kama hivyo umeongea, mume wa mtu kaathirika, alikuwa ni baba na watoto wengine, watoto wengine watalii. Kwa hiyo watu wameathirika kwa njia moja au nyingine, ila nataka tuende kwa kutengeneza pattern to join dots ili tufikie conclusion fulani. Na kuna list nimeiandaa ya 2026 peke yake, sio acha 2025 kurudi huko nyuma. 2026 tuangalie list ya majanga asilia au natural disasters, alafu to join dots to determine pattern gani ambayo ipo, then tuangalie tunaweza tukafikia conclusion gani. By the way, wakati tunaongea, naomba niwakaribishe Ubuyu Zawadi kutoka Zanzibar hii. Sasa tuanze na earthquakes. Sitataja zote, lakini nitataja baadhi. Venezuela Juni 24 ilikuwa ya kwenye Richter scale magnitude 7.2, lakini kulikuwa kuna double ambayo ni 7.5. Kwa hiyo ni double earthquakes ambayo ukiangalia inakwambia kwamba it's the most powerful earthquake kuwahi kutokea kule since nani mwaka elfu moja 1900s, kwa hiyo karne ya 1900s. So it's something ambayo ni significant. Unakuja Philippines. Philippines Juni 8 imetokea magnitude 7.8. Kwa hiyo hizi zote tunaongelea ni za 7 and above, sio kitu kidogo. Indonesia August 15 imetokea ya magnitude 7.7. Colombia August 10 imetokea 7.4. Japani na kwengineko. Zingine nitaziskip. Tunaingia kwenye floods, mafuriko. India, Assam, Julai 19, rainfall up to 490% above normal, yani zaidi ya asilimia 490 kushinda kawaida yake. Hiyo ni India Julai. Nepal August 26, flood flash katika baadhi ya maeneo ikiwepo Tibet na kwingineko. Bangladesh 6 mpaka 13 kulikuwa kuna monsoon depression over, kwa hiyo kulikuwa pia kuna mafuriko pale. Myanmar Julai 30. Ethiopia Machi 10 ambapo alikufa watu 96 na zaidi ya nyumba au household 780 kaya ziliharibiwa. Hawaii USA, kuna Ohio, kuna Syria late May ambapo mto Euphrates uliongezeka kutoka 60.9 km square mpaka 188 km. Hiyo ni 3 times, ni mara tatu zaidi. Brazil Februari 29, Peru Februari 23, Yemen Machi 27, Tanzania na hii juzi niliongelea na hii naiweka pending, nitakuja kuiongelea huko mwisho. Tanzania late March, Mbeya region, Rungwe district kulikuwa kuna mafuriko. Alafu kuna South Africa Januari. Hiyo ni mafuriko. Then tunakuja kwenye wildfires. Na hii wildfire inakuwa ni inahitaji inazidi ku raise. Ukiingia kwenye ile ambayo tushai kuongelea inaitwa theory of probabilities. Ukiangalia ndo maana na join na nimezicategorize kutoka earthquake, mafuriko, sasa hivi tunaingia kwenye wildfire. Wildfire, Kazakhstan June, July, August, multiple wildfire ambazo zimetokea. California tarehe 26, tunafahamu ya California tulishafanyia coverage na vitu kama hivyo. Kuna Washington USA tarehe 3, kuna Oregon USA Julai 28, Chile Januari 20, Serbia August 20, Kansas USA hiyo. Alafu tunakuja kwenye tropical storms au tropical storm ndo tunasema vimbunga vile vya baharini. Super Typhoon July 6 Northwest Pacific, Cyclone Maila Aprili 6, Typhoon Sinlaku Aprili 9 mpaka 10, Cyclone Fiatia na zinginezo ambazo zimetokea.
Then kuna baadhi ya vitu ambavyo ni winter. Winter imekuwa ni kali sana kuanzia Central and Eastern winter storm Florida na kwingineko. Hizi zingine ni aina ya vitu ambavyo vimetokea. Alafu tunaendelea hapa, inabidi to apply theory of probability. Tunakuja kwenye milipuko ya magonjwa. Central East Africa tunafahamu hata tunavyoongea tangia Mei 5 kulikuwa kuna mambo ya Ebola. Tunafahamu na kila siku tukipita kwenye vyombo vya habari tunasikia jinsi ambavyo Ebola inaathiri ndugu zetu wa Kongo. Sri Lanka dengu Mei, kolera maeneo tofauti tofauti ikiwepo huku Eastern Central Africa huku mpaka maeneo yetu inakuja hivyo. So sasa nataka tuingie sasa kwenye law of probability. Ukilinganisha na miaka ya nyuma, scale ambayo ipo na ukubwa wake ina raise questions, inaanza kuibua maswali. Why yanaongezeka kwa ukubwa? Na inabidi tuangalie aftermath yake, mbadala wake ni nini. Alafu inabidi pia tupite tuangalie elites, watu ambao ni elites ambao ndo wanaorun dunia, kauli zao zinasema semaje. Nadhani tunafahamu kwa ndugu zetu wa Kenya, Central Kenya kulikuwa kuna mafuriko ambayo kwa taarifa ambazo zipo na zinaaminika ni kwamba it was triggered, haikuwa ni kwamba imetokea bahati mbaya. Baada ya pale, baada ya kutokea ile ardhi ikaja ikanunuliwa na ndugu zetu wa kutoka taifa la blue. Asilimia kubwa sana ile ardhi imechukuliwa kutoka pale. Mnakumbuka tulifanya coverage ya moto ile pia LA ni LA ile tulifanyaga kazi coverage ile moto mkubwa uliotokeaga ni Los Angeles kule, ili sweep maeneo makubwa sana. Sasa tunaingia kwenye nani wanachokwambia elites. Kwanza wanakwambia kwamba you will own nothing and you'll be happy, hautomiliki chochote na utakuwa happy. Ukiangalia baada yake ni nani wanaokuja na wanatoa msaada gani. Hizi zote zina raise a lot of questions. Alafu tunakuja sasa kwenye upande wa weather modification as a weapon, kucheza na hali ya hewa au tabia nchi kama silaha. Makala yapo, wanaweza yapo SNS ya HAARP wapo, nimeipost tena juzi kwenye makala yangu hapo, ambapo 30 years ago, miaka 30, CIA walisema watatumia weather modification as a force multiplier. Force multiplier kwenye jeshi ni kwamba mnakuwa na wanajeshi wachache, lakini mnawaongezea uwezo wao, inaongeza ufanisi wao kama vile wako 10 au 20 au wengi. Tunapopigana kisu kwa kisu, kama tuko 10 kwa 10, inakuwa watu 10 wanapigana na kisu kwa watu 10. Huwezi ukatumia kisu hicho hicho ukamchomea huyu alafu ukamchomea huyu. Kwa hiyo inabidi inakuwa ni one on one. Lakini mnapokuwa mnapigana na machine gun, ile machine gun moja ya mtu mmoja inatosheleza kuua wale wote 10. Kwa hiyo ile ni force multiplier. Lakini pia inatumika kama defense mechanism. Kuna jinsi ambavyo unaweza ukacheza kwa sababu ya ku ivuruga missiles, especially ballistic missiles na vitu kama hivyo. Na ninachokisema pia ikipo huko na wamesema wanaitumia kama hiyo. Kwa hiyo kuna hiyo, lakini vitu ambavyo vimekuwa proven, it's not a conspiracy, sio conspiracy, viko proven. Ya kwanza ni Operation Popeye ambayo ndo aliitumia Marekani Vietnam kuprolong na kusababisha mafuriko na mivua ili kuingia katika mahandaki yale, that has been proven. UN walipiga marufuku weather modification. Sasa ukiona mpaka UN wanakaa na wanapiga marufuku kutumia weather modification, ujue wanajua kwamba ipo, kuna watu wana teknolojia hiyo na wanajua madhara yake, ndio maana wamepiga marufuku. Ila ukimsikiliza Hugo Chavez wa Venezuela alishawahi kuongea akasema Marekani wana uwezo na capability na wanaitumia weather modification kama silaha. Ukimsikiliza aliyekuwa rais wa Iran, Ahmadinejad, same thing, alisema kwamba Marekani na washirika wake wanazo capability, wanao uwezo wa weather modification. UAE iko proven, this is not a conspiracy, kwamba wana kitu ambacho wanaita cloud seeding, wana uwezo wa kutengeneza mvua. Yaani kwa ufupi wanaitia mimba mawingu, wanatia mimba alafu yananyesha. Hiyo it's been proven. Japokuwa juzi kati ili backfire, ikanyesha mvua nje ya control yao na ikasababisha maafa. Nadhani watu ambao kumbukumbu yao nzuri wanafahamu. Ila pia ukiangalia kwenye zaidi ya miaka 20 Iran alikuwa na ukame. Mnakumbuka mpaka tulidiscuss hapa kwenye GPS kwamba walikuwa wanatafakari kuhamisha watu zaidi ya milioni 10 kutoka Tehran kwa sababu ya uhaba wa maji. So lakini kilichokuja kutokea baada hivi vita kuja, baada ya Iran kushambulia radars na military installations around katika eneo lake, kwa baada ya miaka zaidi ya 10 wakaanza kupata mvua. So ikawa ni strong indicator kwamba kulikuwa kuna weather modification, kuna jinsi walikuwa wanacheza nayo kuzuia Iran isipate mvua. Kwa hiyo hivi vitu sio conspiracy theory, ni vitu ambavyo vipo. Na ukiingia kwenye low probability, ingekuwa ni matetemeko ya ardhi peke yake, unaweza ukasema okay, it's possible, mambo ya kidunia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiingia let's say kwenye shilingi ambayo ina pande mbili, hiyo inakupa 50-50. Kwa hiyo ukibaki let's say na matetemeko ya ardhi, unaweza ukasema probability ya hivi vitu kuwa ni natural au kutengeneza inakuwa ni 50-50. Then una add, unaongeza another condition pale ambayo ni flooding, mafuriko. Inabadilisha equation ya probability kwamba kuna matetemeko ya ardhi, lakini pia kuna flooding, kuna maafa. Alafu unaangalia maeneo ambayo yanatokea, Euphrates River ambayo kwa kawaida imekuwa inapungua maji, lakini imeongezeka kwa zaidi ya mara tatu. Iko maeneo gani na kuna kitu gani cha muhimu ambacho pale kinahitajika? Unakuja kugundua pia kuna ile issue ya the Greater Israel na vinginevyo. Bado unaingia kwenye nani of probability, unakuja kwenye cyclones as well. Watu wanaweza nikawaambia, wanapenda kuwapa ili wapate kutengeneza taswira. Kuna movie moja inaitwa Geostorm. Zipo nyingi za movie ambazo zina depict, zinaonesha weather modification, zipo nyingi, lakini one of them is Geostorm. Ni bonge moja ya movie, watu wanaweza wakaenda wakaiangalia. Lakini kuna movie moja inaitwa Storm Heist au kitu kama hicho, ambapo ilikuwa inatokea cyclone, alafu watu wakaamua kuiba, na ni movie ambayo imetengenezwa, it was something similar. Kwa hiyo unakuja kwenye hiyo, then unakuja sasa kwenye wildfire. Sasa wildfire ndio kitu ambacho inabidi tuweke nukta kidogo. Wildfire hazitokeagi kawaida kawaida. Mara nyingi ukifuatilia huwa zinakuwa triggered. Kuna upande baadhi ya wanyama ambao wanatriggerga wildfire kama hunting method. Wana akili, wanaenda wanatafuta sehemu ambayo labda kuna moto unawaka au kuni, wanachukua wanaenda wanatupa kwenye majani, moto ukiwaka, wanyama wanapokimbia, then wao wanaenda wanawinda. Unajua kuna wanyama ambao wako very smart, hata orcas au wale killer whales ambao ni wale whales ambao wanataka kufanana na dolphin, ni weusi na weupe, they are very smart, they hunt in packs, na jinsi wanaenda kumshambulia seal, they corner them na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanyama hapo, lakini ukiangalia kwenye probability sio sana, ila tunafahamu ripoti zipo. Kuna baadhi ya watu, mfano kama Argentina, moto ya kule zilianzishwa, na ukiangalia ni watu gani walikuwa wanaanzisha, utakuja kugundua ni watu wa kutoka kwenye taifa la blue wanaenda pale. Na hivi ni vitu ambavyo viko documented, sio maneno yangu, documented ni watu gani ambao wanaanzisha hivi vita. Kwa hiyo unakuja kwamba kwenye wildfire inaibua maswali mengi sana, ikiwepo Spain, ikiwepo sehemu nyingine.
So inaibua maswali kwamba is it natural? Sasa ukiingia kwenye theory of probability unakuja kuona hivi, alafu unakuja kuingia tena kwenye majanga ya magonjwa. Kuna dengu huku, huku kuna Ebola, huku kuna vitu vingine. Kwa hiyo ukija ukiangalia inabidi inaanza kuibua maswali na inabidi tuongeze uwezo wetu wa kutafakari hivi vitu kwa mapana yake na kuangalia probability zingine. Alafu cha mwisho tunaenda kumalizia na juzi nilitaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alitabiri kwamba la taqumu saa, haitokuja siku za mwisho wa nyakati za mwisho. Hata moja ya vitu alivyotabiri taktharu zalazil, wingi wa matetemeko ya ardhi. Na Mungu ametupa sisi pia uwezo, yeye ana uwezo wake. Mfano, moja ya sifa ya Mungu ni Al-Ghani, ni tajiri. Lakini hiyo hiyo sifa pia binadamu ina apply. Kuna vitu vinaitwa sifatu mushtarika, kwamba Mungu anaweza akawa ni tajiri, lakini pia katika binadamu tunaweza tukawa ni tajiri. Japokuwa utajiri wa kibinadamu huwezi kuulinganisha na utajiri wa Mungu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu ametupa sisi free will, tunaweza tukavicontrol, japokuwa ni vibaya, lakini ametuwekea ili atupe free will ili aweze kutujali. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo viko within control ya watu, tunatakiwa tuviangalie kwa upana wake na tuvitafakari. Ila ukiangalia sasa, ukiapply kisayansi, theory of probability, ukajoin dots, ukaangalia, ukaingia World Economic Forum wanasemaje, ukamsikiliza mtu kama Bill Gates, wana jambo lao ambalo ni la depopulation, watu wanatakiwa wapunguzwe duniani. Ukaangalia kwamba World Economic Forum wanakuambia 15 minute cities, tutakuwa tunaishi katika miji ya dakika 15. Kwa nini wameita dakika 15? Kwamba kila kitu utaweza kukipata ndani ya dakika 15. Kwa hiyo hautamiliki gari, hautomiliki nyumba, hautomiliki chochote. Utakuwa una uwezo tu wa kutembea na kwenda na kufanya vitu kama hivyo na vingine. Kwa hiyo ukija ukiweza kujoin hivi dots, inakupa taswira where we are heading, ni kitu gani ambacho kinakuja. Na hii leo nimeiweka very open ili nataka watu watumie kichwa zao kuanza kufikia conclusion zao kwa utashi wao na waweze kufanya research zao. Mimi naomba niweke nukta kwa sasa hivi hapa, alafu tutaendelea sana hapo baadaye.
Sawa, sasa Masubi leo si ana shida gani? Kwa sababu amekuwa akiondoka na kurudi, akiondoka na kurudi. Basi akirejea tutaendelea, lakini update nyingine hapa ni kwamba zaidi ya watoto 17,000 wanahitaji msaada wa haraka wa kibinadamu kufuatia mafuriko makubwa ambayo tumeyazungumzia hapa ya huko Nepal na mpakani mwa Tibet, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF.
Naam.
Mwakilishi wa UNICEF nchini Nepal, Alice Akunga, amesema watoto katika maeneo yaliyoathirika wameshuhudia maisha yao yakibadilika ghafla, huku wengine wakipoteza maisha na wapendwa wao. Ameonya kuwa watoto walionusurika sasa wanakabiliwa na hatari kubwa zaidi za magonjwa, utapiamlo, ukatili na unyonyaji, wakati jamii nyingi zikiendelea kukabiliana na athari za mafuriko hayo. UNICEF tayari inatoa msaada katika maeneo yaliyoathirika, lakini imesema inahitaji rasilimali zaidi kwa haraka ili kuwafikia watoto wote wenye uhitaji. Shirika hilo linaomba dola milioni 17.2 sawa na takriban ili kuendeleza hatua za awali za dharura wakati tathmini kamili ya mahitaji ikiendelea. UNICEF imeonya kuwa bila fedha hizo uwezo wake wa kutoa huduma muhimu kwa watoto na wanawake utaathirika kwa kiwango kikubwa. Wakati huo huo, kupata picha kamili ya madhara katika upande wa Tibet bado ni changamoto kutokana na udhibiti mkali wa China katika eneo hilo. Vyombo vya habari vya kigeni vinahitaji vibali maalum kuingia Tibet, huku mawasiliano ya moja kwa moja na watu waliopo katika maeneo yaliyoathirika ikiwa ni magumu. Kutokana na hali hiyo, sehemu kubwa ya taarifa zinazotoka Tibet zinategemea vyombo vya habari vya serikali ya China. Rais wa China Xi Jinping ametoa maagizo kuhusu hatua za kukabiliana na janga hilo, huku Waziri Mkuu Li Qiang akitembelea eneo lililoathirika, hatua inayodhihirisha ukubwa wa tukio hilo.
Wizara ya mambo ya nje ya China imesema kati ya watu 558 walioripotiwa kupotea, 260 ni watalii au mahujaji. Bado haijafahamika wazi ni watu wangapi katika waliobaki ni wenyeji wa Tibet na au raia wengine wa China wanaoishi na kufanya kazi katika eneo hilo. Baadhi ya waliopotea wanahusishwa na safari za mahujaji wanaotokea Nepal kupitia Tibet kuelekea mlima Kailash, eneo takatifu ambalo safari kulifikia huhitaji vibali kadhaa maalum kutoka mamlaka za China. Okay, sasa bado Masubi hajaonekana hapa. Nataka nirudi kwako Sma. Kwa hiyo sasa kama inahisiwa kwamba moja kati ya sababu hizi ni hicho ulichokizungumzia, lengo hasa ni nini? Maana watu wanataka kutengeneza mwisho wa dunia kabla mwenye dunia yake Mwenyezi Mungu hajaamua, ama vipi?
Binadamu tumetofautiana na tuna values tofauti tofauti. Kile ambacho mtu mmoja anakiona kwamba kwake ni kizuri, kuna mwingine anaona kwake ni kibaya, na kile ambacho mmoja anakiona ni kibaya, mwingine anakiona ni kizuri. Mfano, sisi kwa Bongo au maeneo yetu ambayo tumeyazoea, ukimwonyesha mtu dole gumba inamaanisha mambo fresh, umempa big up, umeapprove. Kuna nchi ambayo ukionyesha dole gumba ni tusi na inakuwa ni offense. Kuna mila zetu sisi ambazo let's say hata hapa Bongo kuna watu ambao Dar es Salaam, hata kama mimi siwezi nikala mbwa, sio, yani naona sio sahihi, lakini kubwa hapa ndani ya Tanzania kuna watu ambao wanaweza kala mbwa na ni kawaida kwao. Kwa hiyo values za watu ni tofauti, na hawa elites ambao ndo wanataka kuitawala dunia, wao kuitawala dunia ni kawaida kwao. Wameweka classification za watu kwamba kuna familia kadhaa ambazo wao ndo wanastahiki kurule dunia, kumiliki na kufanya vitu kama hivyo. Na hiyo ukiingia deep sasa, unakuja kuingia, unaingia kwenye white pop, unaingia kwenye grey pop, unaingia kwenye the black pop, unaingia kwenye zile familia kina Orsini, unaingia kwenye iwe ni Rothschilds, Rockefellers na wengineo na wengine, yani unakuja huko. Ila sasa na wamekuwa wanaplani hivi vitu kwa miaka mingi, na hivi vitu inabidi ni sometimes ni ngumu kuvielewa, ndo maana sometimes wanapenda kurudi kwenye maandiko. Mfano kwenye earthquakes, ukiingia kwenye Biblia kwenye Matthew 24:7 mpaka 8, ukiingia kwenye Mark 13 mpaka 13:8, ukiingia kwenye Luke 21:11, inasema hivi: there will be famines, kutakuwa na baa la njaa, and earthquakes, na matetemeko ya ardhi, in various places, katika sehemu tofauti tofauti. All these are the beginnings of birth of pain. Hizi zote ni mwanzo wa kuzaliwa kwa maumivu. Yaani kwa maana ya kwamba miaka inayokuja huko, au hizi ni ishara kwamba watu huko wanapoelekea wanaelekea katika nyakati nzito. Na ukiingia pia ukiangalia watu kama kina Nimrod ambao hawa kina Rothschilds na Rockefeller, ukiangalia chain yao inaenda direct mpaka kwa Nimrod. Lakini ukiingia kwenye upande wa Waislamu ambao tunamuita Namrud na vitu kama hivyo, na they are very smart kwenye kudeliver wenyewe kwa mdomo wao. Bill Gates ashasema kwamba kuna watu wengi sana, tukifanya kazi nzuri ya kutumia chanjo tutapunguza watu kutoka bilioni 8 point ngapi ngapi, watapungua, mwenyewe kwa mdomo wake. Kamala Harris same thing, alisema kuna watu wengi sana duniani wanahitaji kupunguzwa, na watu kama kina Larry Fink, watu kama Klaus Schwab, haya ni maneno yao yapo. Sema tu ni kwamba baadhi ya watu hivi vitu hawavipay attention, huenda hawavifuatilii, lakini wakiamua kufuatilia utakuja utaona. Nina makala yale ya depopulation ambayo nimeweka, ukipitia CIA report NSSM 2000 Imeelezea jinsi ya kutumia chakula, jinsi ya kutumia vipodozi, jinsi ya kutumia chakula nani, dawa kama mbinu za geopolitics, lakini pia kupunguza watu na kunani hivi. Unajua, mfano kama sasa hivi asilimia kubwa waulize, na hapa najua kuna watu ambao wanasikiliza ni watu ambao wana wakulima. Sky, sisi wakati tunakuwa enzi zile ilikuwa mkulima anavuna mahindi alafu anachukua yale ile mahindi anaenda anapanda, anakuja anavuna tena, alikuwa anazungusha. Sasa hivi tuko katika kipindi ambacho they don't do that, bali kuna baadhi ya maeneo na kuna baadhi ya sheria inakupiga marufuku, yani sheria imewekwa marufuku usitumie mbegu zako, lazima uende ukanunue mbegu fulani ambazo ni GMO, genetically modified organism, ambazo huwezi yani ukiipanda huwezi, utakachovuna huwezi ukaichukua ukaenda ukaipanda tena, lazima urudi kwao.
Yes.
Na kuna kampuni kubwa sana ambayo watu wengi haijui inaitwa Cargill. Kuna sheria moja inaitwa right to dump. Wale Cargill ndo wanao control chakula cha dunia nzima. Watu wengi huenda wakawa wajui, lakini nawaambia unaenda wakaangalia Cargill, wakaangalia right to dump. Wana control hivi vita. Na hata sisi kwetu aina ya mbolea, sisi tumekuzwa sisi na mbolea ya ng'ombe na nini, na ilikuwa inafanya kazi. Lakini sasa hivi tunaletewa aina fulani ya mbolea ambayo ndani yake ina sumu. Africa almost 70% tuna arid land, ardhi ambayo ni nzuri kwa kilimo, lakini imeshaathirika. Sasa hivi tuko kwa almost 50 something percent, kwa sababu aina ya mbolea na viuatilifu pesticide na herbicide tunazotumia zinaua ardhi yetu. Kwa hiyo tunapoenda, they will control our food, na ndo hizo za mbegu ambazo tunaona, aina ya viuatilifu hivyo ambavyo tunaona na vitu kama hivyo, na chakula na vingine. Naona yale yamerudi, naomba nimpe nafasi naye tupate mchango wake.
Yeah.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, Personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.